Alright, welcome again to another tutorial of the topic complex numbers. So tunaendelea na De Moivre's theorem. Kuna mifano miwili hapa tunafanya. Unakuta umepewa multiple angle kama hii cos 3 theta au sin 3 theta, unaambia zigeuze into powered angles. So for example hiyo part A, we're going to use De Moivre's theorem. So from De Moivre's theorem, inasema kwamba cos ya theta jumlisha I sin ya theta power n ni sawasawa na cos ya n theta jumlisha I sin ya nini? Ya n theta. So swali letu tunataka to expand cos 3 theta, I mean to convert cos 3 theta into powered angle, lakini pia to convert sin 3 theta into powered angle. So we're going to use the De Moivre's theorem. Tunajua hii is just the same as cos theta plus I sin theta power 3. So nikiexpand hii kwa kutumia binomial expansion nitapata cos power 3 theta jumlisha 3 cos power 2 theta times I sin theta jumlisha 3 cos theta times I sin theta squared alafu jumlisha I sin theta power 3. So nimefanya binomial expansion hapo. Okay, hii I squared itakuwa negative 1. So ambazo you can see kwamba huyu cos 3 theta jumlisha I sin 3 theta atakuwa ni sawa na cos power 3 theta. So you see I squared negative 1, kwa hiyo negative 3 cos theta, wakati sin theta square ni sin square theta jumlisha, now hapa I toa nje I, tunabaki na 3 cos square theta sin theta. Na hapa I cube ni sana negative I. Kwa hiyo kwa sababu nimetoa nje I nitabaki na negative 1, wakati sin theta cube ni sin cube theta. So you compare the real part, it means cos 3 theta itakuwa sawa na cos, kwa sababu hii ni real part na hii hapa ni real part, itakuwa ni cos, andika co baada ya cos, itakuwa ni cos power 3 theta minus 3 cos theta sin power 2 theta. So alitaka cos 3 theta iwe into, ambayo ni multiple angle, iwe into powered angle. Kwa hiyo ndio jibu ndio hilo, cos cube theta minus 3 cos theta sin square theta. Similarly, to compare hizi imaginary part, you see that sin 3 theta yenyewe itakuwa ni sawa na 3 cos square theta sin theta minus sin cube theta. Kwa hiyo we have converted cos 3 theta into powered angle and we have converted sin 3 theta into powered angle. That is part A of example 1. Part B sasa. Part B anasema convert hii cos 4 theta na sin 4 theta. Tufanye part B sasa. So kama kawaida hii cos 4 theta jumlisha I sin 4 theta by De Moivre's theorem ni sana cos theta plus I sin theta power 4. So nikiexpand hiyo I get cos power 4 theta jumlisha 4 inakuwa sasa cos power 3 theta, so times I sin theta jumlisha 6, hii tutakuwa ni cos square theta and then tutakuwa tuna I sin theta squared and then jumlisha 4 tena, hii itakuwa ni cos theta kati tutakuwa tuna I sin theta nini cube, alafu mwisho kabisa itakuwa ni I sin theta power 4. Okay, so this means that huyu cos 4 theta Jumlisha I sin 4 theta ni sawa na nini? You see, ambazo hazitakuwa na i. Ya kwanza ni huyu cos power 4 theta. Hapa kwenye I square ni negative 1, kwa negative 6 cos square theta, na sin theta square ni sin square theta. Alafu hii I power 4 ni positive 1, kwa itakuwa jumlisha sin power 4 theta. Hizi hazina i, eh? Kwa hiyo the real part. Zenye i sasa ni huyu, so tutatoa nje i plus i, toa nje i hapa nabaki na 4 cos cube theta sin theta, na hapa I cube ni negative i, kwa hiyo negative, kwa sababu tushatoa nje i nabaki negative 1, inakuwa ni cos theta sin cube theta kama hivyo. So real part sana real part. Kwa hiyo si cos 4 theta yenyewe itakuwa ni sawa na cos power 4 theta minus 6 cos square theta sin square theta jumlisha sin power 4 theta. Yes. Alafu hii sasa sin power 4 theta, I mean sin 4 theta, hii imaginary part compare na imaginary part ya huku itakuwa sasa na 4 cos cube theta sin theta minus 4 cos theta sin cube nini theta. So alitaka convert cos 4 theta into powered angle, ndo hii. You can see kuna power 4 hapa, power 2, power 2, power 4. Alafu alitaka convert hii sin 4 theta into powered angle, ndo hii. So this is part B of our first example. Part C sasa ni cos 5 theta na sin 5 theta. So hii badilisha hii cos 5 theta iwe into powered angle, tena ibadilishe hii sin 5 theta iwe into nini, powered angle. Hii hapa ni homework yako eh. So fanya hii mwenyewe. Unaweza ukapost jibu kwenye comment section au unaweza ukatengeneza PDF yako alafu ukanitumia ama kupitia email rockymdee@gmail.com au kupitia namba hii ya WhatsApp. Unaweza ukanitumia kwenye WhatsApp 0685967259. Yeah, so this is example 1. Eh? Let's now see example 2. Yeah, so example 2 anasema by using the concepts of complex number show that ya kwanza tan 3 theta ni sawa na 3 sin theta minus 4 sin cube theta over 4 cos cube theta minus 3 cos theta. So tuanze na ya kwanza by using the concept of complex number. So tan 3 theta, eh? So by using the concept of trig tunajua kwamba tan 3 theta ni sawa tu na sin 3 theta over cos 3 theta, si ndio? Lakini by using the concept of complex number tuliona kwamba sin 3 theta ni sawa na cos hii hapa chini 3 cos square theta sin theta minus sin cube theta. So instead of you ya kuandika ile, tuandike sasa hapa ni 3 cos theta sin square theta minus sin cube, no, I mean ilikuwa ni 3 cos square theta sin theta. Yeah, 3 cos square theta sin theta minus sin cube theta. So all of this over, again by using the concept of complex number tuliofanya kwenye example 1, tuliona hii cos 3 theta ni cos cube theta minus 3 cos theta sin square theta. Kwa hiyo hii ni cos power 3 theta minus 3 cos theta sin square theta. Eh? Swali sijui limeisha. Asa prove hii. So you can see kwenye swali juu kuna sin tu, hamna cos, alafu chini kuna cos tu, hamna sin. So let's solve, tuendelee hapo. So cos squared theta now. Remember cos squared theta ni sawa na nini? 1 minus sin square theta, eh? Concept ya trig hiyo. So times sin theta. Kwa hiyo badala ya cos square theta nimeandika 1 minus sin square theta, so minus sin cube theta. So all of this over hii ni cos cube theta minus 3 cos theta. So tuondoe sin hapo chini, sin square theta yenyewe ni 1 minus cos square theta kama hivyo.
Yeah, so if I expand this now, I get what? I get itakuwa ni 3 sin theta minus 3 sin cube theta. Expand hii 3 times 1 times sin theta, up 3 times sin square times sin theta. So minus again sin cube theta. So all of this over, here we have cos cube theta minus 3 cos theta plus 3 cos cube theta. So finally now I get tan 3 theta itakuwa ni sawa na nini? So nikichukua huyu negative 3 minus 1 napata negative 4, inakuwa ni 3 sin theta minus 4 sin cube theta. So all of this over, so nikichukua huyu cos 1 cos 1 cos cube jumlisha 3 cos cube napata 4 cos cube theta, eh? So itakuwa minus 3 cos theta, eh? So hii I think sasa inafanana na kwenye swali, eh? Yes, 3 sin theta minus 4 sin cube 4 cos cube minus 3 cos theta ndio hii, eh? So I say nini hapa? Proved, eh? Hence nini? Hence proved. Hii hapa ilikuwa ni part A ya hii example nini? Example 2. So to solve part B sasa, part B anasema prove that tan 4 theta ni sawa na 4 cos cube sin theta minus 4 cos theta sin cube theta, all of this over 8 cos power 4 theta minus 8 cos squared theta plus 1. So to solve nini? Tan 4 theta. Yeah, so tan 4 theta now kwa knowledge yetu ya trig ni sawa na sin 4 theta over cos 4 theta. Lakini kwa knowledge yetu ya complex number sin 4 theta tulivyotumia De Moivre's theorem, tulipata ni huyu 4 cos cube sin theta minus 4 cos theta sin cube theta. So tuiandike hiyo. Kwa hapa ni 4 cos cube theta sin theta minus 4 sin theta cos cube nini theta hivyo. So all of this over cos 4 theta. Now cos 4 theta yenyewe tulipataje? Kwa kutumia knowledge ya De Moivre's theorem tupata ni cos power 4 theta minus 6 cos square sin squared plus sin power 4 theta. So tuiandike hiyo. Hii ni cos power 4 theta minus 6 cos square theta sin square theta jumlisha sin power 4 theta. So sijui tushamaliza swali au bado, ngoja tuangalie. So the numerator inafanana na numerator yetu, lakini denominator ni tofauti, eh. Denominator haina sin. So let's eliminate sin in the denominator. So this now is going to be equal to, kwa hiyo numerator iko kama kwenye swali 4 cos cube sin theta minus 4 sin theta cos nini? Cos cube theta. So all of this over, hii ni cos power 4 theta minus 6 cos squared theta. So sin square theta ni 1 minus cos square theta jumlisha sin, he to eliminate na hii sin power 4, eh. So sin power 4 ni sawa na sin square theta squared. Yeah, so hii itakuwa ni 4 cos cube theta sin theta, minus 4 sin theta cos cube theta, hivyo over. Kwa hiyo hii sasa itakuwa ni cos power 4 theta ingiza ndani minus 6 cos square theta ingiza tena ndani jumlisha 6 cos power 4 theta. Yes. So hii sin square again ni sasa na 1 minus cos square theta squared, eh? So to expand now, let us expand hii 1 minus cos square theta squared, eh? So you can see kwamba tan 4 theta ni sasa na, okay, huku juu huku hii ni 4 cos cube, eh?
So hii ni 4 cos cube theta sin theta minus 4 cos theta sin cube theta, all of this over we have cos power 4 theta minus 6 cos square theta plus 6 cos power 4 theta. So ukiexpand ile sin power 4 theta inakuwa ni 1 minus hivi 2 cos square theta jumlisha cos power 4 theta. So chukua hii cos power 4 jumlisha cos power 4 unapata 2 cos power 4. Ukijumlisha na hii 6 cos power 4 unapata 8 cos power 4. So tan 4 theta now inakuwa ni 4 cos cube theta sin theta minus 4 cos theta sin theta, all of this over, hapa chini tuna 1 jumlisha 6 jumlisha 1, hiyo ni 8. Kwa hiyo ni 8 cos power 4 theta and then negative 6 cos square minus 2 cos square, hii ni negative 8 cos square theta. Yeah, kwa hiyo tushamaliza hii cos square, so baki 1, kwa hiyo plus 1. So ukiangalia hii tuliyopata na kile kilichokuwepo kwenye swali 8 cos power 4 minus 8 cos square plus 1 na huku juu numerator, unaweza ukaona kwamba sasa tumepatia. Hapa nilisahau power cube, power cube. So here now ndo iko sawa kama ilivyokuwa kwenye swali. So I can say now hence what? Hence proved. Yeah, so this was part B of this example 2. Let's now see part C. Part C sasa ni hii tan 5 theta. So hii part C sasa iangalie vizuri, hii ni homework yako hii. Okay? Ifanye hii homework. Yes. Alafu fuata maelekezo nilokupa kwenye ile homework ya example 1. You can send the PDF either through my email or via my WhatsApp number. Best wishes in your mock examinations and next examinations. Let me say see you in the next tutorial.